Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba uhuru wa kifedha. Uhuru wa kifedha. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja anayesikiza mafundisho haya. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, ukamfundishe na mafundisho haya yakafanyike baraka kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Amen. Uhuru wa kifedha. Lengo kuu katika maisha ni kuweza kufanya kile ambacho Mungu amekupangia kufanya bila kuwa na hofu ya fedha. Na hii inawezekana. Na hii inawezekana. Najua kwamba kuna watu wengi ambao wanatamani kuwa na uhuru wa kifedha, kwa maana ya kuwa na fedha zote zinazohitajika kwa ajili ya kukamilisha kile ambacho Mungu alikusudia kitende chini ya jua. Lakini sasa safari ya kuelekea kwenye uhuru wa kifedha ina hatua zake ambazo unatakiwa kuzifuata. Kuna hatua zake ambazo unatakiwa kuzifuata. Kwa namna ya kuanza safari ya kuwa huru kifedha, kuna mambo kadhaa ambayo tunakwenda kujifunza, kuna vitu kadhaa ambavyo tutakwenda kujifunza kwamba kama unatamani kuwa na uhuru wa kifedha, ni mambo gani ambayo unatakiwa kufanya? Ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya? Ni hatua zipi ambazo unatakiwa kuzifanya? Maana hakuna kitu ambacho hakina kanuni, hakuna kitu ambacho hakina utaratibu, kila kitu kina kanuni zake. Watu wote ambao wana uhuru wa kifedha, kuna mambo ambayo waliyafanya na ikawapelekea hapo walipo. Hapo walipo. Kwa hakuna kitu ambacho hakina kanuni, hakuna kitu ambacho hakina utaratibu, kila kitu kina kanuni ili kuweza kukifanikisha. Sasa safari, namna ya kuanza safari ya kuwa huru kifedha, jambo la kwanza ambalo natakiwa kuanza nalo ni kuweka akiba, ni kuweka akiba, ni kuweka akiba. Ninajua kuna watu wengi ambao wanalalamika kwamba hawana fedha, hawana fedha, lakini cha msingi ambacho tunachotakiwa kujua kwamba mafanikio yako katika kila hatua, yapo katika kila hatua. Changamoto inakuja pale ambapo watu wengi wanaishi hatua ambazo hawajazifikia bado, kwa sababu unatakiwa kuishi sawasawa na kipato, chini ya kipato ambacho nakipata, chini ya kipato ambacho nakipata. Usitumie fedha yote unayopata. Ninajua kwamba fedha unaipata, lakini sasa usitumie fedha yote unayoipata. Usitumie fedha yote unayoipata. Ni watu wachache sana wenye tabia ya kuweka akiba. Ni watu wachache sana wa kutenga sehemu kwa ajili ya kuweka akiba. Lakini kama wewe unatumia fedha yote unayoipata, huwezi kufika wakati ukawa na uhuru wa kifedha. Utakuwa ni mtu wa kuhangaika siku zote. Weka akiba angalau 10% ya fedha unayoipata kwenye vyanzo mbalimbali vya mapato yako. Najua kuna fedha ambayo unaipata, kuna vyanzo mbalimbali ambavyo unapata. Basi kila mapato unayopata, tenga asilimia, weka akiba 10%, 10%, angalau 10%. Inaweza kuwa ni zaidi, inaweza kuwa ni zaidi, inaweza kuwa ni zaidi. Tabia kuweka akiba ni tabia. Lazima ujijengee tabia ya kuweka akiba. Kama unataka kuja kuwa na uhuru wa kifedha, lazima jifunze kutokutumia fedha yote unayoipata. Weka angalau 10% ya fedha unayoipata kwenye vyanzo mbalimbali. Kwenye vyanzo mbalimbali. Fungua akaunti ya kuweka akiba yako. Fungua akaunti ya kuweka akiba yako. Hakuna namna ambapo unaweza kufika wakati utakuwa ukawa na uhuru wa kifedha endapo hauna tabia ya kuweka akiba. Endapo wewe unatumia fedha zote unazozipata, hutafika wakati ukawa na uhuru wa kifedha. Uhuru wa kifedha. Weka kwenye akaunti yako ya akiba angalau 10% ya kila mapato unayopata. Unaweza ukatoa zaidi, unaweza ukaweka zaidi ya 10%, zaidi ya 10%, lakini hiyo itategemea na kiwango cha mapato yako. Kiwango cha mapato yako. Lakini angalau 10% ya mapato yako unayopata kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, weka akiba. Weka akiba. Weka akiba. Kiasi unachoweka akiba leo kitaamua hali yako ya kifedha baadaye.
baadaye. Kiwango hicho unachoweka akiba yako leo ndicho kitakachoamua hali yako ya kifedha baadaye. Hakuna namna ambapo unaweza ukafika wakati ukawa na uhuru wa fedha, uhuru wa kifedha endapo hauna tabia ya kuweka akiba. Watu wote waliofanikiwa wana tabia ya kuweka akiba. Wana tabia ya kuweka akiba. Kama unatamani kuja kuwa na uhuru wa kifedha, kuja kuwa na uhuru wa fedha, lazima jifunze, anza sasa kuweka akiba. Na leo tuna post mafundisho haya ambayo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Kama ulikuwa huna tabia ya kuweka akiba angalau 10% ya mapato mbalimbali unayoyapata, basi anza mwaka huu, anza Januari hii. Fungua akaunti ya kuweka akiba, weka angalau 10% ya mapato yote unayoyapata. Weka angalau 10% kwenye akaunti ya akiba, kwenye akaunti ya akiba. Kumbuka kwamba kiwango cha akiba ambacho unakiweka leo ndicho kitakachoamua hali yako ya kifedha baadaye. Hakuna namna ambapo utakuja kuwa na uhuru wa kifedha endapo fedha yote unayoipata unaitumia. Ninajua kwamba watu wengi ambao hawana tabia ya kuweka akiba. Na hii ni Januari, watu wengi watakuwa wanaanza kulalamika kwamba Januari ni ngumu, kuna watoto wanaenda shule, kuna moja mbili moja mbili. Lakini kama vile hii Januari imekuja kwa ghafla, lakini Januari haijaja kwa ghafla. Lakini shida ni kwa sababu watu wengi hawana tabia ya kujiwekea akiba. Hawana tabia ya kuweka akiba kwa ajili ya watoto wao wanaosoma. Na ndio maana inapofika Januari kila mmoja ana haha, kila mmoja analalamika. Kila mmoja analalamika. Kwa sababu watu wengi hawana tabia ya kuweka akiba hata kwa ajili ya watoto wao wanaosoma. Watoto wao wanasoma. Lakini kumbuka kwamba, na narudia tena kwamba Januari haikuja ghafla. Kuna jua kwamba Januari kutakuwa na watoto wanaenda shule. Ilikuwa inajulikana kabisa. Kwa hiyo ulitakiwa kuweka akiba hata kwa ajili ya watoto hao wanaoenda shule. Kwa ajili ya watoto wanaoenda shule. Mithali 21:20 inasema kwamba kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. Na tafsiri nyingine ukisoma kwenye kitabu cha Kiingereza hii Mithali 20 20 20 21:20, hii Mithali 21:20, hii Mithali inasema kwamba mpumbavu au anakula kila kitu. Mpumbavu anakula kila kitu. Lakini maandiko yanasema kwamba mwenye hekima, tafsiri nyingine kwamba mwenye hekima huwa anaweka akiba. Huwa anaweka akiba. Lakini mpumbavu huwa anakula kila kitu. Kwa maandiko anamweka mtu yule ambaye hana tabia kuweka akiba, anasema kwamba yeye ni mpumbavu, kwamba anakula kila kitu. Kile mapato yote anayopata, fedha yote anayopata anaila. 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 Na wakati mwingine anafikiri kwamba, anasema kwamba anafikiri kwamba hiyo fedha alionayo ni kidogo mno, akiweka akiba mambo yataendeje endeje. Mungu ana namna mbalimbali ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo Mithali 21:20 inasema kwamba kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima. Ya mwenye hekima. Kwamba mwenye hekima anaweka akiba, lakini mpumbavu anakula kila kitu. Mwanadamu aliye mpumbavu anakula kila kitu. Kila kitu anachokipata. Na isiwe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwaka huu 2024 ukawe ni mwaka wa tofauti. Kama ulikuwa huna tabia ya kujiwekea akiba, basi mwaka huu ukaanze kuweka akiba angalau 10% ya mapato yako yote. Fungua akaunti ya kuweka akiba. Ya kuweka akiba. Usiwe mfano wa mpumbavu asema kwamba mpumbavu anakula kila kitu. Mpumbavu anakula kila kitu. Usitumie hela yote, angalau 10% ya mapato yako weka akiba. Weka akiba. Weka akiba. Lakini tunaposoma kwenye Mwanzo 41:33 mpaka 36, Mwanzo 41, 41:33 mpaka 6, tunaangalia kipindi cha Yusufu ambapo kulikuwa na miaka 7 ya neema, kulikuwa na miaka 7 ya njaa isiyo ya kawaida. Isiyo ya kawaida. Na Yusufu alimshauri mfalme kwamba katika miaka hii 7 ya neema, katika miaka 7 ya neema ambapo kutakuwa na mazao ya kutoa, mavuno ya kutosha, basi mfalme anajiwekea akiba. Na mfalme alipoona hekima hiyo akamchagua Yusufu awe msimamizi. Au msimamizi. Kwa miaka ile ya neema akiba ikawekwa, akiba ya chakula ikawekwa, ambayo ilikuja kutumika kipindi ambacho kulikuwa na njaa kali.
Na ndivyo ilivyo, tunajifunza hata siku ya leo kwamba kuna siku za neema, kuna siku ambapo unaweza ukapita hakuna milango yote, hakuna fedha yote ambayo inaingia. Sasa nyakati kama hizo, nyakati ambavyo ile akiba inaweza kukusaidia, inaweza kukusaidia. Kwa kulikuwa na miaka ya neema, na ni kweli na wewe kuna nyakati ambapo unapata fedha, kuna wakati ambapo unapata fedha kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Basi asilimia angalau 10 weka akiba, itakusaidia nyakati ngumu, itakusaidia nyakati ngumu, nyakati ngumu. Kumbuka, usitumie kila kitu, weka angalau 10%. Usitumie kila kitu, usitumie fedha yako yote unayoipata. Weka angalau 10% ya mapato yako, tunza angalau 10% ya mapato yako. Lakini hatua nyingine ya kuelekea uhuru wa kifedha ni uwekezaji, investment. Investment. Wekeza fedha ulizoziweka akiba. Hizo fedha ulizoziweka akiba, utakapokuwa umeridhika na kiwango ambacho umekiweka akiba, basi zile fedha zifanye zizalishe fedha zingine, zifanye zile fedha kuongezeka. Hizo fedha ulizoziweka akiba kwa muda sasa, wekeza fedha hizo ulizoziweka, wekeza hizo fedha ulizoziweka ili ziweze kuzaa fedha nyingine zaidi. Wekeza, wekeza, ziingize fedha ulizoziweka akiba kwenye uzalishaji, kwenye uzalishaji. Zifanye fedha ulizoziweka zikuzalishie fedha zaidi, fedha zaidi. Unaweza ukafungua fixed account, unaweza ukanunua hisa, lakini lengo leo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba fedha hizo zinaendelea kuliko kutulia, zinaendelea kuzaliana zaidi, zinaendelea kuzaliana zaidi. Kwa hatua ya kwanza ya kuelekea kwenye uhuru wa kifedha ni kuwekeza hiyo akiba uliyokuwa umeiweka, ukiwekeza. Inawezekana umewekeza kwa mwaka mmoja au uliweka akiba kwa mwaka mmoja au miaka kadhaa, miaka kadhaa. Lakini sasa hiyo fedha haitakiwi itulie, unataka kuendelea kuizungusha zaidi, unataka kuendelea kuizalisha zaidi, unaendelea kuendelea kuizalisha zaidi. Kwa kufungua fixed account, unaweza ukanunua hisa, lakini unapofanya hivi, fanya kwa uangalifu, kwa uangalifu, ili usije ukaipoteza akiba yako ambayo ulikuwa umeitunza kwa muda mrefu. Fanya kwa uangalifu, wakati mwingine hata kwa kutafuta ushauri kwa watu wanaojua namna ya kucheza na hela, watu wanaojua biashara, wanaojua habari ya uwekezaji, ili uweze kupata ushauri sahihi, ili uweze kuwekeza mahali sahihi, ili usije ukaipoteza fedha ambayo umeitunza kwa muda mrefu. Kwa hatua ya kwanza ya pili ya kuelekea uhuru wa kifedha ni uwekezaji. Umeweka akiba kweli, lakini sasa izalishe hiyo hela. Hiyo akiba uliyoweka iweke kwenye uzalishaji, iingize kwenye uzalishaji, zifanye hizo fedha zikuzalishie fedha zingine zaidi, fedha zingine zaidi. Wakati mwingine inategemea na maeneo, unaweza ukanunua hata ardhi, kwa sababu baadhi ya maeneo ardhi thamani yake inaongezeka kwa muda mfupi, baadhi ya maeneo kulingana na maeneo, kulingana na maeneo. Fungua fixed account, nunua hisa, au unaweza ukanunua ardhi kulingana na maeneo. Kama hiyo eneo, maeneo hayo ardhi ina thamani kubwa, ina thamani kubwa au ina uwezekano wa kuwa na thamani kubwa muda si mrefu. Nunua ardhi, nunua ardhi. Usiache fedha zako zikakaa tu, usiache fedha zako zikakaa tu. Umeweka akiba, ingiza kwenye uzalishaji, ingiza kwenye uzalishaji, zifanye hizo fedha zikuzalishie zaidi, zikuzalishie zaidi. Tunaposoma kwenye Mathayo 25:14 mpaka 30, 24, Mathayo 24, 25, Mathayo 25, Mathayo 25:14 mpaka 30, tunajifunza kwa habari ya mfano ambao Yesu aliutolea kwa habari ya watu kadhaa ambao walipewa talanta. Mwingine alipewa talanta 5, mwingine alipewa talanta 2, mwingine alipewa talanta 1. Alipewa talanta 1. Ukianza ile 16 anasema mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo akachuma faida ya talanta zingine 5. Na vile vile yule mwenye talanta 2 akachuma nyingine 2 zaidi. Kwa hiyo nimesema kwamba hatua pili ya kuelekea kwenye uhuru wa kifedha ni uwekezaji. Sasa hao watu, Yesu hapa alikuwa anazungumzia habari ya uwekezaji, habari ya investment, habari ya kufanya biashara, habari ya kuitumia ile fedha kuzalisha, kuzalisha.
Kwa huyu alipewa talanta 5 ikazaa talanta 5 zaidi. Huyu mwingine alipewa talanta 2 ikazaa talanta 2 zaidi. Na bwana wao alipokuja alifurahishwa na hao watu ambao walifanya biashara, walifanya investment ya fedha ambazo walikuwa wamepewa. Lakini kuna mmoja aliyepewa talanta moja ambaye hakufanyia kitu chochote. Hakufanyia kitu chochote. Hakuizalisha ile hela, na bwana wake alichukizwa na huyo mtu. Na unaposoma Mathayo 25:27, Mathayo 25:27 anasema basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, kwa watoao riba. Sasa anaposema kwamba ilipasa kuiweka fedha yao kwa watoao riba, sasa ndio hicho ambacho nakwambia kwamba unaweza kuweka kwenye fixed account au kanunua hisa, au kanunua hisa ili ile hela iwe na kuzalia zaidi, ili ile hela iwe inaongezeka. Kwa anasema kwamba heri basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, kwa watoao riba. Kwa ilibidi aweke, aidha afungue fixed accounts au anunue hisa, ili mradi ile fedha izaliane, isibaki jinsi ilivyokuwa, isibaki jinsi ilivyokuwa. Na tunajifunza kwamba Mungu anataka watu ambao wanafanya biashara, Mungu anataka watu ambao wanafanya investment, Mungu anataka fedha zote ambazo zinapitia kwetu tuweze kuzizalisha. Huyu alipewa talanta 5 akazalisha 5 zaidi. Huyu mwingine alipewa talanta 2 akazalisha 2 zaidi, lakini alipewa talanta 2 hakuizalisha, ilibaki ile ile. Na nasema hiyo Mathayo 25:27 asema basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, kwa watoao riba, kwamba kuna watu ambao ungewekeza kwao yenye ile hela ingezaliana. Inaweza ungefungua fixed account au ungenunua hisa, ile hela ingezaliana, ile hela ingezaliana, ile hela ingezaliana. Na ndicho ambacho Mungu pia anatamani kutoka kwetu. Kwa hakuna namna ambapo tunaweza kufika wakati tukawa na uhuru wa kifedha endapo pia hatufanyi investment, hatufanyi uwekezaji, hatufanyi uwekezaji. Lakini pia tatu, hatua ya kuelekea uhuru wa kifedha ni kutoa. Maandiko tunajifunza kwamba Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo anasema heri kutoa kuliko kupokea. Kila unapotoa unapanda mbegu. Kila unapotoa unapanda mbegu. Kila unapotoa unapanda mbegu. Toa zaka. Toa zaka. Toa fungu la 10, 10% ya mapato yako. Sio kwa ajili ya hasara yako. Kwa sababu maandiko yametuahidi baraka nyingi kwa kutoa sehemu ya 10 ya mapato tunayopata. Kama nataka kuja kuwa na uhuru wa kifedha, hebu toa pia, toa zaka, toa 10%. Cha ajabu ambacho nimejaribu kujifunza hata kwa matajiri wengi ambao wamefanikiwa ni watoaji pia. Wanatoa kupita kawaida, wanaamini katika kutoa, wanaamini katika kutoa, wanaamini katika kutoa, wanaamini katika kutoa. Kwa toa, toa, toa zaka, wabariki watu wengine. Kufanya hivi kutabadilisha maisha yako. Kufanya hivi kutabadilisha maisha yako. Tunaposoma kwenye Malaki 3:10 anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kwa maandiko anasema kwenye Malaki 3:10 kwamba leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula. Anasema mkanijaribu kwa njia hii, muone kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kwa Mungu ameahidi kwamba, amesema kwamba ameturuhusu tumjaribu katika kutoa zaka. Tuone kama hata tufungulia madirisha mbinguni na kutumwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kama tunataka kufika wakati tuwe na uhuru wa kifedha, pia tuwe watoaji. Tuwe watoaji. Kila unapotoa unapanda mbegu. Kila unapotoa unapanda mbegu. Toa zaka. Toa zaka. Lakini pia wabariki watu wengine. Toa kwa watu wengine. Toa kwa watu wengine. Tunaposoma kwenye Luka 6:38 inasema kwamba wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Wapeni watu vitu, wabariki watu wengine.
Wabariki wahitaji. Anasema nasi na wewe utapata kiasi cha kusukwasukwa, kiasi kipimo utapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho ambacho watu watakachokupa kifuani mwako. Kwa Mungu anajaribu kutuonyesha nini kinachotokea tunapotoa kwa watu wengine, tunapotoa zaka. Mungu anajaribu kutuonyesha nini kinachotokea. Na kumbuka kwamba unapomtoa mtu, unapomsaidia mtu, usitarajie kupata kutoka kwa huyo mtu uliyemsaidia. Mungu ana watu wengi, na maandiko hayajasema kwamba huyo mtu uliyemsaidia ndiye atakayekuja kukupa na wewe, kukurudi, kukubariki na wewe. Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuna ahadi ya kubarikiwa, ya kupokea zaidi tunapowabariki watu wengine. Lakini pia tunasoma pia kwenye Wafilipi 4:15, anasema Paulo alikuwa anazungumzia habari ya kutoa na kupokea. Anasema kwamba hakuna kanisa Wafilipi 4:15f anasema hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea. Kwa kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho, kwamba unapotoa tarajia kupokea, na sio kupokea kwa yule ambaye kama nimemsaidia mtu, sio lazima kwa yule ambaye umemsaidia. Anasema kwa habari hii ya kutoa na kupokea. Kwa kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Unapotoa tarajia kupokea. Nimesema kwamba kila unapotoa ni kama vile unapanda mbegu. Kama vile unapanda mbegu. Kwa kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Lakini tunaposoma Wakorintho wa pili 9:9 anasema kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Kwa kama tunataka kuja kuwa na uhuru wa kifedha, lazima pia tutoe. Toa zaka, toa zaka, wasaidie watu wengine, wasaidie watu wengine. Maandiko yanasema hapa kwenye Wakorintho wa pili 9:9 kwamba kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Ni kweli unatamani kuwa na uhuru wa kifedha, lakini uhuru wa kifedha una kanuni zake, una hatua zake. Tumejifunza habari ya kuweka akiba kwamba angalau 10% ya mapato yako uweka akiba. Mwaka ule ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024. Kama ulikuwa huna tabia ya kujiwekea akiba, basi mwaka ukaanze kujiwekea akiba. Mwaka ukaanze kujitunzia akiba angalau 10% ya mapato yako. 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 Lakini pia tumezungumzia kwamba habari ya kuwekeza. Kile kiasi ulichokitunza kwa muda mrefu, basi kiingize hicho kiasi kwenye uzalishaji, kwamba hizo fedha zikuzalishie zaidi. Unaweza ukafungua fixed account, unaweza ukanunua hisa, au inategemeana na maeneo, unaweza ukanunua ardhi pia, ambapo baada ya muda thamani yake itakuwa imeongezeka sana. Na nimekwambia kwamba unapofanya uwekezaji, jifunze kwa watu ambao wanajua namna ya kucheza na hela. Usitumbukize hela yako eneo lolote ile kichwa kichwa, kwa sababu unaweza ukaipoteza akiba yako ambayo umeitabikia kwa muda mrefu. Jifunze kwa watu ambao wanajua biashara, ambao wanajua namna ya kucheza na hela, ili wakupe ushauri mzuri, wakushauri maeneo yapi ambayo ni mazuri kuwekeza. Lakini pia tumejifunza habari ya kutoa. Kama unataka kuwa na uhuru wa kifedha, toa. Toa zaka. Andiko nasema heri kutoa kuliko kupokea. Lakini wasaidie watu. Wasaidie watu wengine ambao ni wahitaji. Maandiko tumesoma Luka 6:38 kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa kiasi cha kusukwasukwa, kiasi cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho ambacho watu watawapa vifuani mwenu. Lakini pia tumesoma habari ya Wafilipi 4:15. Paulo anajaribu kuzungumzia kwamba kwa habari ya Wafilipi kwamba hakuna anajaribu kanisa anasema hakuna kanisa lingi lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea. Kwa nimekuambia kwamba kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Unapotoa tarajia kupokea. Lakini pia tumesoma waraka wa pili wa Paulo kwa Korinto 9:9. Anasema ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya.
Mwaka huu 2024 ukawa mwaka bora kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na Mungu akakupa hekima namna ya kutumia mapato yote ambayo ataachilia kwenye mikono yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila milango ambayo ya kuvuja fedha ambayo adui wanaifungua, hiyo milango naifunga kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwaka huu ukawa ni mwaka wa mafanikio kwako, kila utakalolitenda likafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na ukamalize mwaka ukiwa na akiba ya kutosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba ili kuendelea kupata mafundisho haya unaweza ukasubscribe, lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya unaweza kuwashirikisha watu wengine pia. Unaweza ukashare mafundisho haya kwa watu wengine pia. Mungu akubariki sana. Nikutakie mwaka mpya mwema kabisa uliojaa furaha na baraka. Mkono wa Bwana ulio mwema usipungue kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.